Ikiwa ulidhani sikukuu ya Krismasi ni siku tu kama sikukuu nyingine yoyote ya kidini, kaa vizuri. Kuna siri kubwa nyuma ya siku hii ambayo mambo ya kushangaza yanaweza kufanyika. Walioamua isherehekewe tarehe 25 Disemba pengine walilenga zaidi ya wanachokijua. Usinielewe vibaya. Moja ya mambo ya ajabu yanayoweza kufanyika siku hiyo ni sanaa ya kuongea na wafu. Nisikilize vizuri. Kufanya shughuli hii unahitajika kuhudhuria misa ya usiku wakati wa Krismasi kama waumini wengine, na katikati ya usiku wa manane utaweza kufanya mazungumzo na wenyeji wa ulimwengu wa wafu. Wakati kuhani au mchungaji anainua watu wasimame kwa maombi, wewe inama na kwa sauti yako halisi kakamavu sema.
Esurgent mortuit et ac me veniet.
Mara tu ukitamka maneno haya sita, unatakiwa kutoka na kwenda makaburini, na kaburi la kwanza litakalokutana na macho yako, toa sala hii: Nguvu za kuzimu, wewe unayeleta ukungu katika ulimwengu, acha makazi yako ya mafichoni na urejee upande wa pili wa mto Styx. Kisha simama hapo kwa muda ukiwa kimya, halafu sema, ikiwa unazo nguvu zako, yeye anayenivutia ninamuita kwa jina la mfalme wa wafalme ili kumfanya aonekane mbele yangu sana wakati ambao nitakuonyesha. Baada ya maneno haya ambayo ni muhimu kutekeleza, chukua mchanga kiganjani na kuunyunyuzia kama mtu anapanda nafaka kwenye shamba, ukisema kwa sauti ya chini, yeye aliye kwenye vumbi ameamka kutoka kaburi lake na kuacha majivu yake na kujibu maswali ambayo nitamuuliza kwa jina la Baba wa watu wote. Kisha piga goti chini, ukigeuza macho yako mashariki, na unapoona kitu kama milango inafunguliwa, chukua mifupa miwili ya mtu aliyekufa ambayo utaiweka ishara ya msalaba wa Mtakatifu Andrew. Kisha irushe kwenye hekalu la kwanza au kanisa ambalo litajitokeza mbele ya macho yako. Baada ya kutekeleza vizuri haya yote, tazama uelekeo wa magharibi na kupiga hatua 5900. Kisha jilaze chini chali ukiwa umebana mikono yako pembeni mapajani na macho yako ukitazama angani kuelekea mwezi ulipo. Kisha muite huyo mtu aliyekufa unayetaka kuonana naye, na atatokea mbele ya macho yako. Mkaribishe, kisha zungumza naye yote uliyotaka kumwambia au kumuuliza, na atakujibu. Ukisharidhika mwambie, rudi kwenye ufalme wa wateule, nimeridhika na wewe na uwepo wako, naye ataondoka. Kisha ondoka hapo urudi kwenye kaburi lile lile ambalo ulifanya sala ya kwanza, na juu yake uchore msalaba kwa ncha ya kisu kwa kutumia mkono wako wa kushoto. Haipaswi kupuuza wala kuruka hatua yoyote iliyoelezwa, vinginevyo unaweza kupata madhara makubwa. Onyo: tafadhali usijaribu hii kama ni mwoga au haujiamini, kwa usalama wako mwenyewe. Subscribe halafu fuatilia chaneli yetu kujua nini tunaposti kila mara. Hii ni The Checkpoint 101.